Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mko vizuri? Habari ya siku hii ya leo. Siku hii ya leo, kabla ya kuanza kipindi, tuna huduma maalum ambayo tunakwenda kufanya muda si mrefu ya ndugu zetu ambao naomba wale marafiki zangu walete huku mbele ili tuweze kuanza ile huduma kwa haraka sana. Kama inawezekana, naomba tufanye haraka inavyowezekana ili niweze kidogo habari zao. Hao ndugu zetu ambao mnawaona wanaletwa mbele yetu sasa hivi, unavyoona jinsi ambavyo wanachukuliwa, hiyo ndiyo hali halisi na maisha ambayo wamekuwa wakiishi. Wameishi maisha magumu, na wote hawa ni wa familia moja kama unavyowaona. Watumishi wa Mungu walienda kufanya kazi vijijini ndani huko, wakawaona Mwinjilisti Richard na akampatia taarifa mchungaji Sengiuva. Na baada ya kupatiwa taarifa hii ndipo akaamua kuwaleta ndugu zetu hawa katika mikutano hii wahudhurie mikutano. Wewe ambaye bado maisha yako yako vizuri, unaishi vizuri, unaweza usielewe uzito ambao wenzetu hawa wanaupitia. Hapa yuko Shija, yupo Shinje, yuko Daudi, yuko na Gwanya. Hawa kwa jinsi unavyoona namna hii, baba yao alishafariki. Mama yao baada ya kuona matatizo haya na jinsi mnavyojua sisi huku kwetu Afrika, shida kama hii ikitokea, mara nyingi sana unasimama peke yako, kuna masimango, kuna maneno ya watu, ni mengi yanauma na yanaumiza sana. Yule mama baada ya kushindwa kustahimili mikiki yote ya kulea peke yake na shutuma za watu, yule mama alichanganyikiwa mpaka sasa hivi hajui hata kama ana watoto, hajui chochote. Lakini hivi unavyowaona hawa ndugu zangu, nyumba ambayo wanaishi inavuja. Jinsi unavyowaona namna hii, hata akihitaji kwenda choo, ni choo cha aina gani ambacho kitamfaa? Maana mara nyingi sana vyoo vyetu vimeangalia zaidi watu ambao ni wazima, tunasahau walemavu. Lakini si hilo tu, kilichonisikitisha sana wakati naambiwa habari zao hao ndugu zangu sana ni habari ya Shija. Shija yuko wapi? Huyu unavyomuona hivi hawezi kulala kama watu wengine wanavyolala. Maana akilala katika staili ya kawaida ya namna hii ana maumivu makali, kwa hiyo itakuwa ni mateso kwake na hawezi kugeuka. Kwa kilichopo Shija anachofanya yeye, mnamchukua hivyo na kumweka hata kama ni hapo chini, na mnamwekea stuli mbele yake au kiti au kigoda sana sana, ili angalau ainame namna hii, na mnamfunika maisha yake yote, ndivyo anavyolala. Sasa uniambie kwamba unasubiria Mungu akupe mtihani gani ushinde kama huu umefeli. Uniambie uliyeko hapa na unayetazama kule, unasema ya kwamba Yesu angelikuwepo ningemkaribisha kwangu, kama umeshindwa kuwakaribisha hawa. Tena nikuulize wewe ambao unaweza kuchangia 200,000 300,000 kwenye harusi na watu ambao hata hawatakushukuru, hawana habari na wewe, kama umeshindwa kuwachangia hawa, wewe unaniambia unakwenda mbingu ya nani? Kwa kadri mlivyowatendea walio wadogo ndugu zangu, Yesu anasema mmenitendea mimi. Kwa hiyo ninaomba wale master guide mliopo, mzungushe vyombo kwa kila atakayeguswa. Sadaka hii Haitaki msisimko wala promotion wala ni unachokisikia moyoni kwa jinsi ulivyoona. Naomba Master Guide wafanye haraka, maana baada ya hapo somo litaendelea kama kawaida. Na wale ndugu zangu naomba muwatoe hawa hapa, mwarudishe katika maeneo yao. Lakini kwa wale walioko mbali ambao wanaweza kuchangia kwa njia ya simu, ninawasihi sana. Naamini kabisa namba hii huenda inaruka katika skrini yako sasa. 0746 737 953. Jina litatokea SDA Church. Narudia tena, 0746 737 953. Jina litatokea SDA Church. Mchango wako utakapoutuma ni vizuri kabisa kama utaweza kutuma hata message ukaainisha ya kwamba ni kwa ajili ya wale ndugu zetu, basi fanya hivyo. Na kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, wahusika wa kupanga program hizi za mikutano, kama Mungu atawaruhusu Jumamosi tufanye tena kitu kwa ajili ya ndugu zetu hao ili tuweze kuwasaidia. Naomba maneno haya yawe mwangwi katika akili yako. Kwa kadri mlivyowatendea ndugu zangu, mmenitendea mimi. Mungu abariki sana. Tusimame tuombe. Yesu, asante kwa neema yako. Sisi umetupatia afya njema, si kana kwamba tulikuandikia barua, tumejikuta hivi. Tusaidie tujue ya kwamba umetupatia afya hii ili tuwe baraka kwa wengine. Kila mmoja ambaye anaguswa kusaidia akasaidie, lakini utukufu kurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante. Tunaingia katika programu yetu ya leo, na leo tunamalizia ile sehemu yetu ya wanaume. Labda niseme hivi, hatuwezi kugusa kila kitu, kila kitu, maana wakati mwingine tunatamani kwamba tungegusa point zote, haiwezekani tukagusa point zote. Ndio maana baada ya hapa pia naendelea na masomo kama haya, na nikasema kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kisasa, wana Instagram, ninarusha vipindi hivi live mara moja, wakati mwingine mara mbili kwa wiki kwenye Instagram. Unaweza tu ukaandika Pastor David Mbaga, alafu utanifollow hapo. Ile siku ikifika tunaendelea na mada kama hizi. Tumesema kwamba kwa kawaida wanaume jinsi walivyo, wao wanahitaji kuheshimiwa, kuaminiwa, na tukasema kwamba wanajisikia vizuri sana wakipata maneno ya heshima, wanajisikia vizuri wakiona jinsi ambavyo wanaheshimiwa. Napenda kumnukuu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Tanzania. Napenda kumnukuu sana katika hili. Hii ilirushwa na East Africa Television katika tovuti yao. Mama anasema, tusiache mila zetu za Kitanzania kwa sababu nimesema mna haki sawa na wanaume. Mimi na umakamu wangu wa rais mbele ya mume wangu ninapiga goti. Hawajasikia watu. Jamani, narudia tena. Huyu ni makamu wa rais eh? Anasema tusiache mila zetu za Kitanzania kwa sababu eti nimesema mna haki sawa na wanaume. Mimi na umakamu wangu wa uraisi mbele ya mume wangu ninapiga goti. Huyu mama anajua hajui? Hizi taratibu anazielewa. Anajua kabisa kwamba akiwa mahala fulani ana ofisi hii, akiingia ndani kuna ofisi nyingine. Hebu twende kwa haraka kidogo tuingie katika mambo mengine ambayo huenda tuliyaacha. Nilisema kwamba mwanamume anataka kutambuliwa na kuaminiwa. Anajisikia vizuri anapoona ya kwamba ametambuliwa. Kitu kizuri ambacho amekifanya anafurahia sana ukimwambia. Lakini sikiliza hili. Wanaume katika akili zao wanatamani sana. Laiti wanawake wangelielewa hivi.
Ya kwamba wanaume hawabadiliki kwa kukosolewa. Wanaume mpo? Uongo kweli? Hawabadiliki kwa kukosolewa. Yaani unaweza ukadhani kwamba ukimkosoa sana ndipo atabadilika. Kila wewe, mbona uko hivi? Mbona wewe unachelewa kuja nyumbani? Mbona wewe, usidhani kwamba hiyo ndiyo gia ya kumbadilisha. Ukimwambia hivyo wakati mwingine ndipo unamuongezea tena taabu nyingine. Wanaume wameumbwa kujitetea automatic. Na anapoanza kujitetea mwanaume ana namna nyingi za kujitetea. Mojawapo anaweza kujitetea kwa majibu makavu. Yaani yale makavu anakuambia kaa mbali, ni simba ananguruma hapo. Ukisikia tu anaweza kufanya, maana yake anakuambia kaa pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni. Sasa ukitaka mume wako abadilike, kuna kitu hukipendi, unatakiwa ufanyeje? Hebu sikia. Dr. Johnny Gray anasema wanapokosolewa wanatafuta namna ya kujilinda. Ndiyo maana hata katika nyumba zetu akitokea kijana pale nyumbani mvulana ameanza tabia za ulevi, tabia ambazo hazifai, mama au ndugu zake wakianza kumkosoa sana, wanadhani ataacha ulevi, ndivyo anakunywa zaidi. Nipungieni mkono kama umeanza kunielewa. Wale ambao wana familia kama hizi wanaelewa. Yaani mkisema leo akija na pombe yake tutamsema, au tumsubirie kesho pombe zimeisha tutamsema. Mnamkalisha, mnamsema, kama alipiga chupa mbili anaongeza tatu. Kinachomsumbua sio kwamba ni mbabe, hiyo kitu iko ndani kabisa. Kuna namna ya kurekebisha. Hebu sikia kidogo tuone namna ya kurekebisha. Tofauti na wanawake, mwanamke anapogundua kosa lake kwa haraka, yeye anabadilika na kuwa tofauti. Yaani mwanamke akigundua tu kosa lake anabadilika haraka na kuwa tofauti. Nikisema kubadilika haraka na kuwa tofauti namaanisha nini? Kama alikuwa anaongea sauti ya juu, akiona amekosea, mwanamke huwa anaanza kuongea sauti ya nini? Kiukweli tafiti zinasema wanawake wanaongoza kwa kuomba msamaha katika majumba. Naona sio, hii tafiti sio kweli. Sasa wanaume wanaambia hivi hawaombi msamaha. Wanaomba msamaha wanaume, ila wanaomba msamaha katika staili ambayo wanawake watambui kwamba wanaume wameomba msamaha. Kwa mfano, mume amekukosea, unahitaji sana ombe msamaha na unakoleza kabisa, baba fulani nini nini, utasikia tu mzee anakuambia nimeelewa, anaondoka. Yani hivyo amesema samahani mama. Kwa hiyo wanawake wao wanabadilika haraka sana. Lakini kule Amerika ya Kusini wana msemo wa kwao, wanasema mwanamume akiwa na mgogoro kichwani anaingia katika pango. Na kwa mila za Amerika Kusini wanawake walikuwa wanaambiwa, mkiona wanaume wameingia kwenye mapango msiende, maana kuna nyoka mkubwa yuko huko, na huyo nyoka anameza wanawake tu. Sasa kuna mama mmoja akakazana siku moja, mume wake akaenda huko kwenye pango, akangoja siku ya kwanza, ya pili, akasema naenda, huyo nyoka animeza. Kufika kuta mwanaume yuko hapa ametulia tu. Kule Amerika ya Kusini wanasema, na imethibitika ni kweli, kwamba walitumia huo mfano wa joka ili kutishia wanawake wasiende kwenye mapango, kwa kuwa wanaume wanapokuwa kwenye mapango wanapata muda wa kupumzisha akili zao, kuondoa migogoro, kujitathmini na kuanza upya, ili warudi waendelee na familia zao. Na ukiwauliza wanaume wote walioko hapa, wote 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 wote, waulizeni maswali, watakwambia tu, siku kichwa kikiwa kimejaa mambo hawataki story. Wazee, uongo kweli? Uongo kweli? Hawataki story kabisa. Sasa mama kwa bahati mbaya anapoona mzee wakati ule ndio kichwa kimejaa, hataki story. Kwa zile waya za mama zilivyounga, mnakumbuka ule muunganiko wa waya, zinawaza vitu vingi, anamtazama pale mzee jinsi alivyonuna, anamwangalia, mbona leo hana raha? Upande huu unamwambia kuna kitu kichwani kwake kinaendelea. Hapa inaunga na hii kitu gani? Inaunga na hii tena inamjibu, Inamwambia inawezekana umemuudhi. Sasa mbona asubuhi tumeongea vizuri tu hakuna shida. Inakuja inaunga hii nyingine, inamwambia muulize. Lakini kumbuka zinaenda kwa spidi kubwa. Hasa anamsogelea mwenzake. Anamwambia mzee, baba fulani au uko sawa sasa? Ndio. Mbona nakuona kama vile hauna raha? Umenionaje? Yaani hao ni majibu kwamba kaa mbali. Mama anahitaji achokonoe, lakini kwa haki zote ukimwona mme wako hataki maongezi, jua hapo kichwa kina moto, inatakiwa waya zipoe, muache atulie, waya zikipoa atarudi. Acha maswali, acha atulie kwanza, we muhudumie, mwache mzee apumzike. Na akipumzika, wafalme wa zamani katika Biblia walikuwa na vyumba vyao vya baridi vya kupumzikia. Ninasema naye mfalme alikuwa kwenye chumba chake cha baridi cha kupumzikia. Chumba cha baridi cha kupoza mishipa. Haleluya. Kwa hiyo waacheni kidogo apumzike. Wakati mwingine mwanamume anapoona anajaribu kufurahisha mke wake, lakini mke ameshindwa kutambua jitihada yake, mwanamume anajisikia vibaya na anakasirika. Na hii hasira ni sehemu yake ya kujitetea pia. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona ana majibu ya mkato, usichokonoe sana, subiri aanze kujitathmini yeye mwenyewe. Hebu twende kidogo, kuna pointi muhimu sana ambayo natamani tuweze kuitazama hapa. Sikiliza. Usimsukume mumeo kutenda jambo. Yaani kwa mfano, yaani kama kuna kitu kinawaudhi hao wazee, umlinganishe na mwanaume mwenzake. Eti mwambie mbona baba fulani yeye we. Eti unadhani kwa kumsukuma hivyo ndivyo atatenda jambo? Kuna lugha. Kumbukeni nimewambia hivi, katika hizi bongo hizi hapo kwenye huo bongo wetu hapo, kila mmoja jinsi alivyoumbwa kuna kanuni zake, ukizivuruga tu utaona matokeo yake. Kwa mfano, nilisema kuna sehemu inaitwa subconscious, iko tu hapo. Kuna vitu tunavifanya bila kujijua, viko tu automatic, viko tu hapo. Na wanaume nao kuna lugha ukiziongea umeimkoroga, ila hata na yeye hajui kwamba umemkoroga kwa sababu ya hiyo lugha. Hata na yeye hajui. Yaani hata hivi ninavyoongea namna hii ndipo wanaume wanaanza kuwaza, kumbe ndio maana kuna siku niliambiwa hivi nikakasirika, Na yeye ndipo anaanza kujifunza. Kwa hiyo kuna kanuni zake. Nakupa mfano. Unapohitaji mume wako afanye kitu, usimwambie afanye kitu, ila mpelekee mapendekezo. Kwa nini? Wameumbwa kwa asili kutoa majibu na sio kuelekezwa. Hiyo ndio asili yao. Sasa kuna wakati ukijua ubongo wake unafanya kazi, atafanya kitu unachokitaka vizuri kabisa, akidhani ni yeye amefanya, kumbe wewe umemwelekeza kwa lugha nzuri. Mfano, ni kosa kubwa sana kumwambia mzee, okota kalamu, baba fulani niokotee kalamu. Wewe. Yaani anasikia kama vile umemwamuru, au tupeleke shamba, au tupeleke kanisani. Inatakiwa uifikishe kwa lugha ya mapendekezo, maana subconscious ya kiume ikisikia amri anajiuliza, nani huyu anayeniamuru kwenye hii nyumba yangu? Ni nani? Hataniamuru amuruje huyu? Sasa unafanya hivi, mpatie mapendekezo mawili. Hebu nikupe mfano wa sentensi kama tatu ambazo tumezitengeneza. Wale ambao wanaangalia kwenye skrini zina alama nyekundu, ya njano na kijani, kama taa za barabarani. Sentensi ambayo ina alama nyekundu usije ukajaribu, inasema hivi. Mama anamwambia mzee, kwa nini hunisaidii kumwagilia bustani au kaniletee kiberiti dukani? Mzee haendi, utakesha. Atapiga mluzi na atajidai kama vile hajakusikia. Sentensi ambayo kidogo ina rangi ya manjano nzuri nzuri kidogo, nafuu kidogo, ni hii: nisaidie kumwagilia bustani. Hiyo angalau ina mashiko. Nisaidie kununua kiberiti dukani, angalau subconscious yake hujaichokoza sana. Lakini sentensi bora zaidi ambayo ukimwambia ataenda kununua haraka ni hii: unaweza kunisaidia kumwagilia bustani sasa au baadaye?
Hebu nipungie mkono. Hasa hapo akisema nitafanya sasa hivi, anajisikia yeye ndo amefanya maamuzi. Akisema nitafanya baadaye, anajisikia ni yeye kafanya maamuzi. Kwa anaondoka akijua ni yeye amefanya maamuzi, lakini kiukweli ni wewe. Sikia hii tena. Kaniletee kiberiti dukani, haendi. Nisaidie kununua kiberiti dukani, angalau. Yaani hii ya pili, kama ana roho wa Mungu ndio ataenda. Lakini ukihitaji anunue, utamwambia hivi, nataka niandae chakula haraka, ila kiberiti hakuna. Unaweza kunisaidia kukinunua ili wakati huo nikate mboga? Utasikia ndio, katakata mboga nikakuletea. Yaani anajisikia yeye ndio ametoa amri tayari, mboga zikatwe katwe. Lakini kiukweli ni wewe ndio umemwambia haya. Sasa sikia hii. Kwa nini wakati wa uchumba wanaume huongea vizuri sana? Wanajua kubembeleza, kweli si kweli? Jamani, waliosema kwa sauti kubwa ni akina nani? Alafu ukishaingia ndani, hasa wazee wanasema ile lugha nzuri ya zamani iko wapi? Ngoja niwaambie sababu kubwa kabla sijaondoka hapa. Sababu ya kwanza, tuna kitu katika ubongo tunakiita Broca's na kingine tunakiita Wernicke's. Haya ni maeneo yapo, yana umbo dogo kidogo kama karanga hivi, ni kadogo. Haya maeneo yote yanahusika na masuala ya mawasiliano. Sasa wanaume wana dogo, ni kadogo sana kuliko wanawake. Wanawake yale maeneo ni makubwa zaidi, wakati sisi ni madogo. Hii inatufanya sisi tusiwe waongeaji sana panapokuwepo mada za kujadili. Lakini wanawake wakikutana wenyewe wana stori za kutosha, maana zile area ni kubwa. Ukitaka uelewe hili, tenganisha wanaume na wanawake hapa, waweke pale, alafu niambie ni wepi wanapiga kelele zaidi. Utasikia kina mama wana story nyingi kabisa kabisa kabisa, nyingi za kutosha. Yaani hata hapa nafundisha namna hii, kuna point wanajadili, somo linaendelea. Hivyo ndivyo walivyo. Sasa ya wanawake ni kubwa. Kwa wale ambao wanaangalia kwenye screen wanaiona vizuri. Kwa wanawake ni kubwa. Nimeweka hii picha vizuri. Kwa wanawake wao ni kubwa. Sasa inakuwaje? Utafiti umeonyesha kwamba wanawake wao pia wana maeneo 6 hadi 7 pande zote mbili za ubongo yanayohusika na mawasiliano tu, wakati wanaume wana pande moja tu. Wanawake ni 6 mpaka ngapi? 7, wakati wanaume moja. Sasa jamani, mkituingiza kwenye ligi ya kuongea mnatutoa knockout. Ndio maana mwanamke yeye ukija nyumbani anataka umsimulie safari yako ilikuwaje. Msione kama tuna uchuna, maneno yameisha, hatuna mengi. Yaani mwanamke anavyotaka umwambie, nimetoka Mwanza, yaani unajua safari ilikuwa nzuri sana. Kufika Igunga, hapa Igunga hapa kuna basi moja likatokea upande huu, lakini basi Mungu akajalia tukatoka salama. Sasa kufika huku maeneo ya Dodoma sasa hapa hapo hapo sasa hapa si watu wanne wakagongwa, mama yuko wakagongwa wakapasuka, wakapasuka, maana hujamuelezea wakapasuka. Anataka story inoge. Sasa sikia, nisikilize vizuri hapa. Wakati wanaume wana matatizo, wana mgogoro, ana jambo ambalo anahitaji kulitatua, zile area za lugha zinapanuka automatic. Umewahi kumuona ndege anaitwa bata mzinga? Akiona mtu au akiona kitu, yale maeneo yake yanafanya nini? Yanapanuka kabisa kabisa. Na mwanaume akiwa na tatizo lolote ambalo anahitaji kulitatua, hizo area zinapanuka sharp. Kwa hiyo wakati ule anapohitaji akusaundishe ili akuoe, lile kwake ni tatizo anahitaji kulitatua. Kwa zile area zinapanuka, ana mashairi ya kutosha. Sasa ameshakupata huko ndani, zile area zinarudi katika hali yake ya kawaida, maneno yameisha. Mama anasema aliniambia ananipenda tu wakati ananichumbia, tumeingia ndani hata asemi. Mwanaume anaulizwa, mbona umwambii mke wako nakupenda? Anakwambia kwani yeye hajui? Ndio tofauti jinsi ilivyo hivi.
Hayo maeneo ya lugha yako tofauti sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mme wako haongei sana, usije ukaona kama amekudharau. Ni kwamba ameshafika mwisho wa kunukuu, yameisha, kuisha kabisa. Saa nyingine kuna mtu mmoja nilikuwa nasimulia hii habari, akaniambia, mchungaji, mimi hii sayansi mimi sikubali. Nikamwambia kwa nini sikubali? Kwa sababu mbona nyinyi wahubiri wachungaji mkiwa mimbarani mna maneno ya kutosha na mnaelezea stori za mwana mpotevu na nguo alizovaa na zinaeleweka. Nikamwambia ni hivi, wakati tuko mimbarani tuna tatizo la kutatua. Tatizo letu ni umma uelewe. Sasa ili aelewe, zile area zinapanuka. Ndio maana stori ya mwanampotevu na inogesha. Nipungie mkono kama unaweza kunielewa. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Ukitaka aongee akiwa ametulia, tengeneza mazingira ya maswali ambayo anatakiwa atoe majibu. Kwa mfano, simu yangu inanihangaisha, sijui cha kufanya, ninaamini wewe unafahamu kuliko mimi, nisaidie. Ndume itafaiti hata kama hajui kubonyeza touch, atahakikisha anaiweza. Tusimame tuombe. Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, tusaidie tuchukue katika vitendo ili ndoa ziwe ni mbingu ndogo. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ndoa ziwe ni mbingu ndogo. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Asante sana Mchungaji David Mbaga kwa somo zuri la jioni ya leo. Peace, kuna vitu tunapaswa tusisitize leo.
Katika msisitizo wa leo, kamwe kamwe usimlinganishe mumeo na mwanamume mwingine.
Na pia mwanaume habadiliki kwa kukosolewa.
Ni kweli, tusisahau.
Na mimi namshukuru sana Pastor Mbaga kwa somo hili la leo, kwa sababu ametuwakilisha vizuri kwa kweli.
Najua umejisikia vizuri.
Sana sana sana. Haya mambo ya kupewa pewa maelekezo tunaelewa, kwa hiyo jieleze kwa namna fulani tunatekeleza. Jamani, Mungu atubariki sana katika vipindi vya
Amina.
Amina.
jioni ya leo. Tunamshukuru Pastor Mbaga kwa kipindi kilicho